Kujengwa, lazima tutayarishe wafanyibiashara ambao watakuwa na stock ya kutosha ya kuweka maduka kwa hizo masoko za ghorofa ambazo zinajengwa. Kweli si kweli? Lakini walifikiria hizo masoko zitajengwa alafu watu watoke Nairobi wakuje Nyanturago, mama mboga wa Nyanturago, kijana wa Nyanturago akose stall ama duka kwa soko ya Nyanturago, mimi nitoke Nairobi nikuje kuweka soko hapo, duka hapo. Mnataka nitoke Nairobi nikuje niweke hapa? Si ni mama mboga wa hapa aweke, akuwe na stock ya kuweka duka hapo? Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo, na ndio sababu tunazunguka Kenya mzima, kila mahali soko zinajengwa, tukifanya economic empowerment ili tuhakikishe wamama mboga ambao wako hizo sehemu, vijana wenye wako hizo sehemu ambao ni wachuuzi wadogo wadogo, wamepata pesa kwa group zao zaidi, waongezee stock so that they become shop and stall owners, because that was a bottom-up economic transformation agenda that we sold to the people of Kenya. And I have said the bottom-up economic transformation agenda was not a campaign slogan. It was a plan. That is why our manifesto was christened the plan, the bottom-up economic transformation agenda. And we were deliberate on construction of markets and also empowering our small-scale traders, our mamambogas, our boda boda riders, our hawkers, to empower them to have adequate resources and adequate capital so that they become stall and shop owners who will own shops and stalls in the markets that we are building. Kwa hivyo wale mnasikia na uchochezi huko Nairobi, wao ndio wanachochea, wakiona Kimani Ichung'wah Kiambu, wamuone Nyeri, wanasema oh, economic empowerment inafanyiwa Mlima Kenya peke yake. Hapa Kisii kuna Mlima Kenya? Si tumekuja empowerment. Kesho tutakuwa huko Uriri, kesho kutwa huko Migori, kesho tuko Malava na Emgwen Nandi, kesho kutwa iko group ingine iko Tetu Nyeri, hiyo siku ingine Meru. Hiyo kazi yote inaendelea Kenya mzima, ni mpango wa kazi ambayo tuliwaahidi, na sisi tunataka tuendelee na hiyo kazi. Wale wa siasa ya chuki, wale wa siasa ya uchochezi, hawa wa kujiteka nyara, mimi nataka nikubaliane na Mheshimiwa Osoro, na nashukuru Mungu hakuna kiongozi wa hapa Kisii ama Nyamira ameshikana na hawa watu wa siasa ya uchochezi. Sababu nakubaliana na Mheshimiwa Osoro, hawa wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge, sababu yule mtu wa roho nyeusi, yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhurumu, hata awapotezee maisha yenyu, awaue ili ashinikizie polisi ama serikali. Mujichunge nyinyi ambao mnatembea na huyo mtu. Huyo mtu tuliwaambia ni roho chafu, ni roho nyeusi ya uchochezi. Mtu anaambia Wakenya eti ile maafa tulipata mwaka wa 2007 ati hiyo ilikuwa ni kama Christmas party. Wewe kama ni kiongozi unasimama kuwaambia Wakenya maafa waliopata mwaka wa 2007 2008 ati was a Christmas party, wajitayarishe mna maafa zaidi. Shame on you. You do not deserve to be a leader anywhere, leave alone in Kenya. Even in that small village of yours, you do not deserve even to be a village elder. You are a shame and an embarrassment to the people of Kenya. Ni kweli si kweli jameni? Si nyinyi wa Kisii mumejazana Kenya mzima? Kikuyu niko na jamii ya Omugusii, watu ambao tumeishi na wao. Niko na kijana anaitwa Mogaka, amekuwa jirani yangu nyumbani kijiji tangu mimi nikuwe mtoto. Mwaka wa 2007 2008 hakuna jamii haikuumia Kenya. Wakisii mliumia, hamkuumia? Mliumia. Watu wakapoteza maisha, biashara zikaharibiwa, manyumba za watu zikaharibiwa. Lakini wewe leo unasimama unatuambia Ati ile ilikuwa ni dance ya Christmas party, tujitayarishe maafa zaidi mwaka wa 2027. We want to tell you, shetani wa maafa, shetani wa ukabila, shetani wa uchochezi, ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe. Huyo shetani ameshindwa. Na wewe ambaye sasa hata nasikia wako na chama inaitwa The Devil Can Pretend. Si mmesikia hiyo chama inaitwa The Devil Can Pretend? The devil can continue pretending, but the people of Kenya will remain one united, prosperous nation focused on the bottom-up economic transformation agenda to uplift their livelihoods. Si ni kweli jameni? Mimi wacha nikomeshe hapo. Najua kiongozi wetu naibu wa rais karibu afike, na tutaomba msamaha wengine mkiona tukiondoka ni sababu tuko bunge na lazima we chew gum and scale the stairs at the same time. Tukuje hapa mashinani tuungane na nyinyi na turudi tuseme bunge, si ndio? Nikifika bunge afternoon nipeleke salamu zenyu. Niwaambie nyinyi mumesema muko ndani ya hii serikali. Muko ndani ya mapembeni. Muko ndani. Ndani, ndani, ndani katikati. Nikiona rais jioni nimwambie nyinyi mumesema Zaheer akae kwa na yeye ama akae kando? Akae na yeye. Na nyinyi 2027 huyu Zaheer mwenye anawajengea barabara, mwenye anajengea masoko, mwenye anajenga cancer center wakiwa na rais, mwenye anajenga manyumba, mutamkumbuka jameni? Mutamkumbuka? Na Rais William Ruto mtakuwa na yeye? Hebu nione wenye watakuwa na Rais William Ruto, William Ruto na Zaheer. Asanteni, mimi na mimi, ili wale wanasema waendelee kusema, si ndio? Wale wa matusi waendelee na matusi, na sisi tuendelee na bottom, tuendelee na bottom. Na mimi nimekuja na mchango yangu ya bottom up ya shilingi milioni 1, na Mungu abariki.
Asante sana leader. Thank you so much. Asante sana.
Matananoga, nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ matananoga.
Aya, sasa nataka nimwalike dada yangu Senator Essy Okenyuri.
Poleni, poleni, nilikuwa nimesahau. Si mnajua tuko na waziri anaitwa Ogamba Migosi, mnamjua? Si ni waziri wetu wa elimu, waziri wa bidii, na anafanya bidii, si ndio? Na nyinyi muna vijana na wazee na wamama wa maana sana, wanasaidiana na rais. Waziri wetu wa education, Waziri Migosi, alinituma pia na shilingi 300,000.
Abanyaribari nabakwaniri mbuya more. Nkwani nokoboko, nkwani nokoboko. Abang'ina iriria tango. Mbuya mono ase ogotwarigani iga iga. Okenyuri nero oyo. Nigo nde omoseneta seitere Bomachoge Borabu Kenyenya. Nkabe enyaroka ya Nyagosira Henry Bwogechi omotereki mchujo. Ogakwanire siasa bosonge eposta aria. Egento egetang'ani nche tindi gochi koba motambe chinkwana chiane echikoba chinyeng'e buna ekimo kiane. Mbuya mono Omheshimiwa Zaheer Jhanda, nakushukuru sana kwa kuleta mradi huu ili akina mama na vijana hapa wafaidike, kwa sababu mimi mwenyewe nina mswada wa wachuuzi wadogo wadogo. Nimbwate omuswada bwabaonchoreria abake abake abang'ina mori gochi gochandwa nkoigo more ginkobeka amang'ana aywo egesa naende ekero omoswada oywo obeire richiko Emokoonia ebinto biaino motari gochandu ne chiserikali chie chikaunti. Eki na egento ekiya gose ekebe? Egento gia kabere, inche ning'erwete gokora egasi na abarai mwachorete, ekiagera intwe buna abagusii amagenderero naro totagete. Engaki omosangerekano buna oyo orenge South Mugirango narengo, lakini natomete egetoro kiane ase omweshimiwa Osoro, enarenge ase ebikaro bia ebunge ya abang'ina omochie o Rwanda, Kigali. Omoerio tiga mbeke amang'ana aya ase omonu bwa Egeswahili. Wakisii ni jamii yenye bidii, na sisi kama viongozi wa eneo hili tunafaa kushirikiana ili jamii ya Wakisii ipate manufaa ya serikali hii, kwa sababu lengo kubwa kama mpiga kura yeyote ni kufanyiwa kazi na serikali walioichagua. Kwa hivyo ningewasihi jamii ya Wakisii tushirikiane na viongozi ambao tuliwachagua kwa muda huu ili tukamilishe kazi ambayo ni ya muhimu zaidi. Kabla sijaketi, ebakondoka Nyaituga naenda ase eng'encho Nyaituga amanyete gotuga nkorunda egetoro kiane kia 100,000 erinde gekonye ebiombe. Mbuya mono abanto baminto abanyaribari nimbanchete.
Asante sana. Tumpigie makofi dada yetu Senator Elsie Kenyuri. Thank you so much. Asante sana, 100,000 ya dada yetu. Sasa ngoja kidogo. Nataka nimwalike dada yangu, rafiki yangu. Saa ingine nikiwa ninafanya fujo hapo kwa bunge ananichuna, ananiambia wewe endea namna hii, tembea namna hii. Women rep wetu mheshimiwa kutoka Trans Nzoia, the Honorable Lilian Soi. Tumpigie makofi kwa
Agane chongo agana agana
ngoja tuone pengine mama hajaolewa. We ngoja kidogo. Ngoja. Hii mshahara ya bunge, ngoja kidogo.
yanza elinde mama
Mshahara ya bunge huwezi kujua inaweza kuwa namna gani tu. Mtu wetu apate hapa nusu, si ndio? Twende Lilian. DJ.
yanza uninde na njelele titi kalondo.
Aya, asante sana, asante sana.
Watu wa Nyaribari Chache Mbeamore. Wanasema mogogete. Mogogete. Asante sana. Mimi naitwa Lilian Siyoi, mama kaunti wa Trans Nzoia. Na leo nimefurahi kuja hapa kwa mwaliko wa ndugu wangu Zaheer. Zaheer nomuya. Kabisa. Ruto nomuya. Nadonya. Asante. Mimi nataka tu niongee kama mama na niongee mambo ya morals. Nimesikia mandugu zangu wameongea mambo ya ukabila hapa, na mimi nasema jameni, tukisema tulete ukabila Kenya, sisi kina mama tutaweza kweli? Imagine mwanaume akitoa mbegu yake, yeye inajiita jina yake. Na wewe mama ukipokea inajiita jina yake. Kwa mfano wewe ni Mkalenjin, alafu umezaa mtoto Mkisii, alafu ukabila ikuje wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya vile mnaniona hivi. Mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluya. Sasa hapo ndasema mimi ni kabila gani? Mimi kuanzia hapa hivi kwa shingo kurudi chini, kwa sababu ndio iko na mali ya watoto na multiplication, mimi ni Mluya. Alafu hii kichwa yangu mimi ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi ni Mkenya, si ndio? Na mimi najua nimesikia wakisema hapa tuko na wamama kutoka Kericho wameolewa hapa. Na pia kuna vijana kutoka hapa wameoa huko, si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kina mama, mambo ya ukabila tukatae. Na mambo ya morals ya watoto wetu. Biblia ilitupa laana, ikasema mtoto mpumbavu ni mzigo ya mama, si ndio? Kwa hivyo leo hii sisi tukikubali watoto wetu watukosee heshima, wakosee viongozi heshima, Wakosee majirani heshima. Muhenga alisema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? Na anayejua uchungu wa mama ni nani? Kwa hivyo saa zile mama atakuwa mtoto wake anafunzwa na ulimwengu, huyo mama atakuwa anasikia kivipi? Si ni machungu ya ajabu? Kwa hivyo tuhakikishe ya kuwa hata maadili kwa watoto wetu tunayatilia maanani. Na nataka tu nimalize nikiongea mambo ya gender based violence. Wakati ule nilikuwa South Mugirango, nikauliza wamama huko kama bado wanapigwa, wakasema waliwacha. Nyinyi wa hapa Nyaribari, wazee wanawapiga? Wanawapiga. Lakini mimi nimeona kwa TV jana kuna mama ambaye alikuwa amepigwa, amekatwa na panga kwa kichwa. Nyinyi mliona? Nikajiuliza huyo mwanaume ambaye ni bwana ya huyu mama, kwani yeye alikuwa amenyimwa ile fimbo Mungu alimpa ya kupiga kina mama? Huyo mwanaume ako nayo kweli? Ni kama hana, si ndio? Na kama alikuwa hana, si angesema jirani amsaidie jameni. Mimi nataka niseme wanaume wawache kupiga kina mama na fimbo, si ndio? Hii marungurungu wanatumia kupiga naye kina mama wawachane nayo. Watumie fimbo ambayo Mungu aliwapea. Si ni kweli? Tupigwe tu na hiyo fimbo na tutasikia maneno na upendo itaendelea na mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, mkumbushe wazee wenu fimbo wanatakana wawapige nayo. Na nyinyi wanaume ambao mko hapa mnapiga wanawake na fimbo zingine hamkupewa na Mungu, tunasema mfanye nini? Ama tuwaombee ikatwe, si ndio? Haya, sawa. Mungu amani awabariki sana.
Papa wanje wayanza khusinyikha.
Asante sana. Sasa namwalika. Oh, pesa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Kumbe mmepiga hesabu kabisa. Mumeangalia. Mnajua wageni wakienda si tuko hapa. Ama tusongeze mbele. Leo tutamalizana. Sasa dada yetu Mheshimiwa Lilian Soi kutoka Trans Nzoia, Women Rep wetu, ametupatia shilingi 50,000. Sasa namwalika na nataka mumkaribishe kwa fujo, kwa shangwe na vigelegele dada yetu Mheshimiwa Women Rep kutoka jirani Migori, Fatuma Full Network. Hey, hey, hey.
Ungenipa tu. Ungenipa tu. Okay. Wamama hai. Mbuyamore. Ai, mumefurahi? Mumefurahi na nani? Na mimi. Na mumezaa vijana. Na salamu alaikum. Sasa ule takataka anasema ukabila na mimi ninalala peke yangu. Mugusi, si aende huko. Si ukabila uliisha Kenya? Na mimi juzi nimeona maajabu. Alifundisha kijana mdogo sana tabia mbaya. Kwa sababu sisi tukitoka kutafuta kura hapa, tunaenda kanisani, tunaambia Mungu asante, tumetembea vizuri, tumeongelelea Mheshimiwa Ruto na Mungu asante, uzidi kutujalia. Hao wakitoka rali kama hii, kila mtu anashikilia Fatuma yake, anaweka full network yake hapo, alafu mbunge amepatikana na bibi yake. Badala ya kuambia mke wake, shetani amenipeleka hapa na nimejipata palipabaya, ule mtu wake tulimpeach, anamwambia usijali, hizi vitu hata mimi hufanya. Wewe enda ujiabduct, lala pale useme umepigwa, umeshikwa, umefanywa nini, bibi atahurumia, atakusamea. Mwambie hiyo ni ukora ya kipumbavu. Mwanaume akishikwa, aambie bibi pole, shetani aliingia pabaya, tukate hiyo shetani. Lakini hapana ingiza jina ya serikali kwa uchafu na tamaa ambayo mmefundishana kwa grupu yenu. Mkitembea ni kutawala wake za watu, wasichana za watu.
Shindwe. Mimi ukiniona hapa, mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Kwa hivyo ukiniona umeona baba wa kisichana, umeona mtoto wa baba. Na ukiangalia huko unaona watoto wengine kama Irene Mayaka, mtoto wa baba, na unaona wa vijana wa Ruto pia. Tunaonyesha sura mpya Kenya hii. Tunasema Kenya tutaungana. Hapa Wakisii, nyinyi mnapigaga kura mara mbili, mnagawia upande ule kidogo na mnawekea baba yake, si ni ukweli? Hamujawahi piga mahali ingine, ni kidogo huko na baba. Na safari huu baba amesema, mimi ni mzee, siwezi wacha nchi iharibike, nimekula chumvi ya kutosha, lakini hawa vijana hawajakula ya kutosha, nitaleta amani katika Kenya. Akaambia Rais Ruto, ijapokuwa tuling'ang'ania kitu, tushikane mikono tupeleke Kenya mbele. Alifanya mbaya ama alifanya mzuri? Sasa ile inakuja hapa inawaambia mambo ambayo hayafai. Wakisii hawana ukabila, wangekuwa na ukabila wangepatia Zaheer kura, si ni kweli? Na huyu Zaheer unavyomuona na huyu fupi yake, maneno yake pia ni mafupi, kazi yake ndio kubwa, na ninamuombea kura. Naomba kwa sababu nimeomba jikoni hapa, mimi bado sina nini, simrudishie Zaheer kura ya pili na mupatie Mheshimiwa Ruto kura ya pili, na mimi nibaki hapa niwapikie matoke. Wamama mpo? Mnajua kitu inaitwa SHA? Umeenda hospitali karibuni? Umejaribu kutumia SHA? Mimi mama yangu alikuwa mgonjwa, alivunjika na sikukuwa na pesa, nikampeleka Aga Khan. Mbele ya Mwenyezi Mungu uwe shahidi yangu, na kama nimesema uongo, Mungu wangu nisifike safari yangu. Mimi nililipiwa bili ya mama yangu 170,000 na kadi ya SHA. SHA inafanya haifanyi? Inafanya haifanyi? Mimi kwetu natoka Nyatike, Migori County. Hatujawahi ona lami tangu tupate uhuru Kenya. Itakuwa mara ya wana wa Nyatike kupata lami kwa safari ya kwanza. Mheshimiwa Ruto anafanya kazi afanyi? Basi tukimalizia, vijana mpo? Wamama hai? Wamama, Mungu anaishi juu. Nataka tuonyeshe Mwenyezi Mungu mikono yetu ya kuwa tunamrudisha Mheshimiwa Ruto kwa kiti tena. Wangapi wanarudisha Ruto kwa kiti? Sema mbili bila break. Mbili bila break. Na donya je? Asanteni sana.
Totenene igoro tukaribisha omogeni. Toyarigani toyarigani bono. Ng'ai ebiri riatobire. Mente ebiri riatobuya. Studio tafadhali tupe kibao cha kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu sana, karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Weka maboko mbele igoro. Weka juu. Chinkobi. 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 Ma DJ. Weka maboko mbele igoro toke Ramon. Chinkobi. Chinkobi. Piga makofi vizuri, piga makofi vizuri. Kera twanya.
Ebiri
Moina beka igoro, beka igoro, beka igoro.
Miss me DJ. Weka maboko abiri igoro tumulete. Weka igoro kabisa, juu zaidi, juu zaidi. Chinkobi. Ekyonke akachinkobi buya. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningareta, ningareta, ningareta. Ningareta, ningareta, ningareta. Wekwende chini. Chini, chini. Kwende chini. Chini, chini. Ianze reels. Reels ianze tena. Beka buya igoro, beka igoro buya. Abantu abanabo yakora ya tarimo. Timba igweti. Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Oranyegeria mareko bosaigo. Reels. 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 Nataka unianzishie place. Shika tuanze. E baba, e baba. E baba, e baba. E baba, e. Haya twende na DJ.
Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa Rais?
Haya beka igoro, beka iga. Beka iga. Reels. Hapo hapo reels hapo. Igwa beka buya. E tata, e tata. E tata, e tata. E tata, e sabana. Ilupa hapo ni reels, unalupa hapo. Aye tata, e. Tera, tera, tera. Aye tata, e Kindiki. E tata, e profesa. Aye tata, e sabana. Aye tata, e sabana. Aye tata, e sabana. Ianze reels. Beka igoro, iga, beka iga, beka iga. Twende. Beka, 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 beka. Chu. Inkobi.
Asante sana studio. Tafadhali kila mmoja tusimame juu kwa sababu ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Totenene igoro kemoranche. Totenene kero yomo aseng'encho yogotera gwe national anthem. Studio tafadhali, wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Bado tumesimama, wacha tuongozwe kwa maombi na Pastor Moruabe. Kindly Pastor Moruabe andosi asore asobwango.
Basi tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mkutano huu mkuu hapa Nyanturago. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu wote na hata serikali yetu, na tunaomba kwamba kila mtu aliye mahali hapa apokee baraka yako, na watu wetu wa Nyanturago pia wabarikiwe na Nyaribari Chache, na zaidi ya yote watakaporudi warudi salama. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi. Toikaranse. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, seneta wa Trans Nzoia pamoja na maseneta wengine wote ambao wameweza kufika, kiongozi wa wengi katika bunge letu la kitaifa, wabunge wote mliofika wakiwemo wawakilishi wa kina mama, wawakilishi wodi, viongozi wa kidini, wataalamu mbalimbali, mnikubalie kwa heshima niweze kumwalika mbunge wa eneo hili aweze kutuelekeza katika kipindi hiki. Lakini ng'ayebiriri atobire byo mugeni oito. Asante, karibu mheshimiwa.
Asante sana Your Excellency the Deputy President Professor Kithure Kindiki. Mimi kama mjumbe wa Nyaribari Chache niko na furaha sana kukushukuru kuacha kazi yako pamoja na viongozi wote ambao wamekuja kuniunga mkono katika hafla hii ya empowerment ya watu wa Nyaribari Chache. Your Excellency, thank you so much for coming to grace this occasion. Tumpigie naibu wa rais makofi kabisa. Mheshimiwa naibu wa rais, kabla nikualike, naomba nimwite dada yangu Fatuma Full Network, mbunge wetu wa Women Rep wa Migori, anipatie pesa yake, pesa tu. Mama wetu ametupatia shilingi 50,000.
Hapa. Umepokea salamu ya rais? Abarikiwe na atembee hapa. Wangapi wanasema Rais William Ruto atembee hapa? Bas, tumekuja hapa kwa sababu kazi yetu ambayo tuko nayo ya maendeleo ya taifa la Kenya bado tunaendelea nayo, na tuko na ripoti ya ile mambo ambayo tumeweza kufanya mpaka sasa na ile ambayo bado haijafanywa. Tuko hapa kuwaambia ya kwamba tutaifanya kwa sababu tuko na miaka 2.5 ya kukamilisha ile kazi ambayo imebaki. Niseme ya kwamba tunaendelea kung'ang'ana na kuimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu mahali tulipata uchumi ilikuwa katika chumba cha mahututi. The economy was in a bad situation kwa sababu ya corona na COVID-19 ambayo ilifunga uchumi wetu kwa zaidi ya mwaka moja na nusu hapo 2020, 2021. Hiyo corona ama COVID-19 vile iliharibu uchumi, ndio unaona saa ile tunapiga kura ya kuchagua rais, uchumi ulikuwa katika mahali pabaya. Lakini tumejaribu kung'ang'ana na kustawisha ama kudhibiti uchumi, tumepata mafanikio kiasi, lakini bado tuko na kazi ya kufanya kwa sababu tungetaka uchumi uendelee kuimarika hata zaidi. Mnakumbuka ya kwamba kulikuwa na yale maandamano ya unga ya 2022, 2023 kwa sababu bei ilikuwa imepanda sana ikafika 250 shillings kwa kilo 2 ya unga. Tumejaribu kudhibiti bei ya unga tukitumia fertilizer ya ruzuku ambayo imepunguzwa gharama. Ile fertilizer tulikuta ikiuzwa 7,000. Tumetumia pesa ya serikali kupunguzia wananchi bei ya hiyo fertilizer. Katika miaka 2 imepita, hiyo fertilizer tulikuwa tunaipatiana kwa wakulima kwa shilingi 2,500 badala ya 7,000. Hiyo fertilizer ya ruzuku pamoja na bidii ya wakulima pamoja na Mwenyezi Mungu kutubariki na mvua ndio imesababisha kudhibiti bei ya unga kutoka mahali ilikuwa 250, sasa iko about 150, lakini bado tunakazana kuidhibiti zaidi ndiye ikuje 100 au hata chini ya shilingi 100 kwa kilo 2. Kwa hivyo kuna ile kazi tumefanya ya kupunguza na bado tunaendelea na hiyo kazi. Majani chai yetu mahali tulikuta sio mahali iko saa hii. Mwaka wa 2022 Kenya ilipata pesa ya kigeni bilioni 160 kutoka kwa majani chai. Mwaka uliopita, mwaka uliofuata wa 2023, ile majani chai ilikuwa imetupatia pesa ya kigeni 160 billion, ikatupatia 180 billion. Mwaka uliopita ile mapato ya kigeni kutoka majani chai ambayo ilikuwa 180 billion ikaongezeka ikakuwa 215 billion, ambayo ndio ya juu zaidi mapato ya kigeni kupitia majani chai tangu tulipoanza kukuza majani chai katika taifa letu la Kenya. We have seen foreign exchange earnings from tea move from 161 billion in 2022 to 180 billion in 2023 to 215 billion in 2024, na tunataka mwaka huu tusongeshe hiyo mapato iende juu hata zaidi. Kwa kilo moja tumekuta majani chai inauzwa kwa shilingi 44, Tumeisongesha kidogo, imefika 64. Tungetaka kuisongesha zaidi ifike 100 na juu ili tupate guaranteed minimum returns. Maziwa, tumekuta maziwa inanunuliwa shilingi 33, 34 kwa lita moja. Tumeisukuma sasa KCC inanunua maziwa kwa shilingi 50, na tungetaka iongezeke hata zaidi ipite hiyo 50. We had committed to bring milk prices from 33 shillings to 50 shillings as guaranteed minimum returns. Tumeshafika hapo 50, lakini hata kama tulikuwa tumesema tutafikisha 50, there is no harm in increasing that price beyond 50 shillings a liter, and we are doing our best. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakulima wengi ama watu wengi katika taifa la Kenya, wakiwemo hapa Kisii, watu wengi wanapata mapato yao kupitia kilimo cha majani chai, cha maziwa, cha mahindi na hata kahawa. Nimesikia imeanza kukuzwa sehemu hii ya Nyamira na Kisii. Kahawa kwa zile sehemu zinakuza kahawa, and I really want to encourage the people of Kisii and Nyamira to plant more coffee because coffee has become very profitable. 2022 kahawa ilikuwa inanunuliwa kwa mkulima shilingi 50 kwa kilo ama 60 ukiwa na bahati. Tumesongesha hiyo bei. Sasa katika sehemu ambazo zinakuza kahawa wakulima wanalipwa 120, 130, 140, 150 shillings per kilo. Ni kwa sababu kilimo ndio itasongesha nchi yetu mbele. Kilimo ndio inashikilia wananchi wengi kupata riziki. Kuna ile hatua tumefikisha, lakini kama vile nimewaambia, bado hiyo safari haijafika mwisho. We continue to make agriculture more productive, more profitable, so that many people in Kenya can earn decent incomes and take care of their families. Vile vile mambo ya kiuchumi ya jumla, mnajua shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. 2022 shilingi ya Kenya ilikuwa inabadilishwa shilingi 167 kwa dola. Sasa hivi shilingi ya Kenya imepata nguvu kiasi. And for the last one year, exchange rate dola moja ni shilingi 128, 129, haipiti hapo na hairudi kwa ile 167 ambayo tulikuta 2022 because of the effects of corona. Tunakazana vile nimesema kudhibiti bei ya unga, kudhibiti bei ya petroli. Petroli ilikuwa imepanda na wananchi wengi wakaumia zaidi kwa sababu lita moja ilikuwa inanunuliwa na shilingi 217. Kila mwezi serikali inaendelea kupunguza bei ya petroli, shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5. Katika miaka miwili ambayo imepita, petroli ambayo ilikuwa 217 lita moja imeshuka kwa shilingi 43 kwa hiyo miaka mbili, sasa inaenda lita moja 174, na bado tunasukumana na hiyo bei iteremke hata zaidi, ndio mwananchi apungukiwe na mzigo wa gharama ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama unga na petroli, na kuimarisha nguvu ya shilingi ya Kenya, na kuimarisha bei ya majani chai na kahawa na maziwa ambao watu wengi wanapata riziki kutoka pale. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo tumefanya in 2.5 years. We have another 2.5 years to complete the journey and make the cost of living more manageable to the majority of the people of Kenya. Na ndio unaona tuko very serious. We are not available for politics and pettiness. We are very focused. Kwa sababu hiyo kazi, that is what will count at the end of the day. Hakuna kiongozi atapikwa akuliwe nyama. Kiongozi, faida ya kiongozi Ni kutafutia wananchi maisha bora kuliko mahali alikuta maisha, na kuhakikisha kwamba mwananchi amepungukiwa na mzigo wa gharama ya maisha. That is our focus and we are very, very focused. Kuna watu wanataka kutuingiza kwa siasa, tumewaambia we are not available. We are not available. We are men at work. Na iko kazi bado hatujakamilisha. We want to focus on that work. Mambo ya siasa ikifika, tutakuja kunyoroshana siku ya kampeni. Tuendelee na hiyo barabara jameni. Tuendelee na hiyo barabara. Vile vile mnajua ya kwamba kuna sehemu zetu nyumba zingine hazina stima bado. Tunakazana na kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepata stima kwake, kwa sababu stima sio raha ya viongozi peke yao na matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Haijalishi nyumba yako ni ya mabati ama ya mawe ama ya mbao ama ya matope, upate stima kwako. Hata vile unaendelea kukazana kujenga nyumba hata bora zaidi, upate stima kwanza. Hapa Kisii County kwa jumla, wakati nilikuwa hapa Kisii last week, nilikuwa pale 2 weeks ago nafikiri, pale Kitutu Chache North, niliwaambia ile pesa serikali ilikuwa imetoa hapa, it was about 1.8 billion, sasa imeongezeka by 200 million. Right now in Kisii, programs ya stima ya last mile connectivity ya kuweka stima kwa manyumba ya wananchi na biashara ndogo ndogo mashinani hapa Kisii, projects za shilingi bilioni 2 zinaendelea ili kuhakikisha ya kwamba nyumba 32,000 mpya zimepata stima hapa Kisii County. We are connecting an additional 32,000 households here in Kisii County at a cost of 2 billion shillings through the last mile electricity connectivity program. Na hiyo kazi tunaendelea nayo. Hao wabunge wanajua ni vijiji gani, ni vitongoji gani hiyo kazi inaendelea. Tuendelee na kazi ya stima, tuendelee tusiendelee? Vile vile tuko na kazi ambayo ilikuwa imekwama kidogo. Mnajua kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa katika hali mahututi, barabara nyingi zilikuwa zimeanzishwa, zilikuwa zimesimama. Na najua kuna barabara za hapa. Mimi nitarudi hapa in about 10 days maneno ya barabara, kwa sababu tumepata pesa ya kufufua miradi ya barabara ambayo ilikuwa imekwama Kenya nzima, ili tujenge hizo barabara tukamilishe, wananchi wapate mahali pazuri pa kusafiri. Tuendelee na hiyo kazi ya barabara, tuendelee tusiendelee? I know there are some roads in this constituency where we paid contractors, some are on the way, wengine wanasema tungoje mvua ikauke. So I'll take about 2-3 weeks, maybe 1.5 to 2 weeks, I'll come back on the roads program for Kisii and for this constituency. Vile vile tumesema hivi ya kwamba wananchi wengi ni wanabiashara wadogo wadogo, wale ambao sio wakulima wanafanya hustle, wako na biashara kidogo kidogo huku mashinani. Kuna akina mama wanauza mboga, nyanya pale sokoni, tunawaita mama mboga. Kweli si kweli? Kuna watu ya bodaboda wanasukuma biashara yao na hiyo nduthi, hiyo pikipiki. Kuna watu ya mkokoteni, kuna mtu ako na kinyozi yake hapo kidogo, kuna mwingine msichana ako na salon hapo kwa kijiji. Wakati tulikuwa tunaomba kura, tulisema tutasimama na hao watu ambao ni watu kiuchumi wanahitaji msaada ili wapanue biashara zao, na hiyo kazi tumeshaanza. Tumesema iko program inaitwa Nyota, sana sana kwa biashara za vijana. Nyota program ni program ya serikali ya Kenya ya takriban bilioni 28 kwa kila ward. Tutatafuta hizi biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ya mama mboga, biashara ya kinyozi, ya salon, Catering business, tailoring hizo, na kila ward serikali itapeana shilingi 50,000 kwa biashara 70 kwa kila ward katika jamhuri yetu ya Kenya ili kupanua biashara ndogo ndogo. Vile vile tumesema ya kwamba kwa mama mboga wetu na wachuuzi, hawkers, mama mboga, tuwache kuwaachilia kufanya biashara zao. Kama ni bodaboda wanafanyia huko kwa jua, hawana shed, hawana chochote. Wengine mama mboga wanauzia kule barabarani, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi na wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio tumekuja na program ya national government ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Already masoko 200 yanajengwa Kenya nzima. Hapa Kisii County peke yake tuko na masoko yale yanajengwa masoko 21 katika kila constituency, na hapa Nyaribari Chache constituency tuko na masoko zaidi ya 5 ambayo aidha yameanza kujengwa ama tumepeana kandarasi yataanza kujengwa anytime from now. Tuko na soko ya Keumbu, tuko na soko ya Nyabisabo, hiyo Nyabisabo hiyo mnajua hiyo soko, na ile inaitwa Kiogoro, na ingine inaitwa Birongo, na ingine inaitwa Bobaracho. Hiyo masoko hiyo tano, we already have money. Na hata hapa hii area kama mnataka soko, tutaongea na mbunge, tutawajengea soko because we have money from the housing fund to build markets for small scale traders. Ndio tuwache kuumiza wananchi, wanabiashara wadogo wadogo kufanyia biashara zao kwa jua. Vile vile watoto wetu ambao wako KMTC, wale wako university including Kisii University, wale wako kwa TVET zetu, tunawajengea hostels with the same housing fund. The housing fund inatusaidia kufanya affordable housing, inatusaidia kufanya markets na inatusaidia kufanya hostels for our students kwa TVET na university, na kujengea polisi na wale watumishi wengine wa umma manyumba, institutional housing. Kwa hivyo kwa watoto wetu hapa Kisii tumetangaza kujenga hostels ambazo itapatia wanafunzi wetu vyumba vya kulala 880, 880 units of bed capacity for hostels, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 426, 426 million 880 bed capacity hostels for Kisii University, ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kuishi. Tuendelee na hiyo kazi ya kujenga masoko, ya kujenga hostels ya watoto wetu. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo we want to make sure that we transform the economy. Na leo hii tuko hapa kwa sababu tungetaka wakulima, wanabiashara wadogo wadogo wafanye vikundi vyao, wafanye SACCOS, bodaboda kuwe na SACCOS, mama mboga kuwe na SACCOS, ndio msaada wa serikali uwafikie haraka na uwasaidie kupanua biashara zenu. Na vile vile tumesema tukingojea hiyo program ya serikali kama hiyo Nyota program na zile zingine ambao nimetaja, sababu tuko na ingine inaitwa KJET, Kenya Jobs for Economic Transformation Project. Tukingojea hizo project, tumesema kama viongozi tuweke mkono wetu kusaidia hiyo vikundi vya wanabiashara wadogo wadogo wapate stock ambao wataingia nazo Kwa ile markets ambayo tunawajengea, wapate stock ya kupanua biashara yao. Na hata kama hii pesa labda sio mingi sana, itasaidia pakubwa ili kupunguza mzigo wa kimaisha ya wananchi wetu. Kuna watu wengi wako na madharau mingi na kiburi kwa sababu wameshiba na wako na pesa mingi. Hawaoni maana ya program kama hii. Hawajui ya kwamba yule kijana wa bodaboda ambaye anasumbuliwa na polisi wa traffic kila siku ni kwa sababu amekosa side mirror. Side mirror peke yake. Na lazima sasa polisi wamsumbue kwa sababu kama hauna side mirror unahatarisha maisha yako barabarani, unahatarisha maisha ya wale ambao ni abiria wako, unahatarisha maisha ya wale watumiaji barabara wengine. Lakini kuna vijana wengi hawezi kuafford hiyo side mirror, ndio anatembea na nduthi bila side mirror. Hii program kama itasaidia vijana wetu wa nduthi kutengeneza pikipiki na kuweka spare ambayo imepotea, iko makosa jameni? Kuna makosa? Hao kina mama mboga hao, akina mama wako na bidii mingi, lakini utajua ya kwamba ile bidii akina mama mboga wanafanya, ile stock wanatumia ni shilingi 5,000, ndio wanazungusha stock ya 5,000 ama 10,000. Huyo mama akipata another 10,000 kwa hiyo stock, she will have doubled business. Na hiyo kwa kina mama ni pesa mingi, itasomesha watoto na chakula haitakosekana nyumbani, kwa sababu hawa kina mama ni kama wanajua kutunza pesa kuliko sisi wanaume. Ni kweli, si ni kweli? Si akina mama wanajua kumultiply pesa haraka. Mama akipata an extra 10,000 ameomoka na atakuwa mambo yake yote ya familia itafanyika. So hata sisi wanaume tujifunze kutoka kwa dada zetu na wake zetu na mama zetu jinsi ya kuongeza mapeni na kuyatumia kwa mambo ya familia. Kwa hivyo hii pesa ambayo tunawasaidia mpate ni ya biashara, sio ya kukula. Usipitie pale sokoni na kukunywa naye chang'aa na pombe alafu unaenda nyumbani bila kitu. Na ndio tunasema muwe kwa vikundi, ndio hiyo pesa iende kwa kikundi, ni ya kusaidia members wa hiyo vikundi. Nikimalizia niseme hivi, katika hii masoko ambayo tunajenga pia iko na sehemu ya kina mama na wachuuzi kuuzia bidhaa zao, na iko na cold room. Iko na cold room. Cold room ni barafu ya kuhifadhi ile nyanya na sukuma wiki isioze, ndio mama auze hiyo stock mpaka siku ile itaisha. Leo, kesho, kesho kutwa, kuendelea namna hiyo mpaka siku ile stock itamalizika, kwa sababu kwa sasa wale wanauzia barabarani, kama stock haijaisha hiyo inaoza, kama ni nyanya inaoza. So the markets will help in preserving perishable products so that they can be sold for longer. Vile vile iko na social hall ya wale wanabiashara pale kufanya mkutano wao kama wale wanabiashara wakubwa wakubwa kule Nairobi. Na pia iko na ICT hub. Every market iko na computer lab ambao tutaweka kompyuta ya serikali 100, tuweke internet ya serikali bure kwa hizo makompyuta. Vijana wetu wakati watafute wateja wauze vitu zao kupitia mtandao. Na pia kuna kazi za kimitandao za vijana wetu, ili tupunguze vijana wetu kukaa bila kazi. Hiyo serikali wajitafutie kazi mtandaoni.
Iko kazi pale kama app developer, iko kazi pale kama transcriber, web designer, foreign exchange trading. Iko kazi mingi za kimtandao. Ile vijana wamekosa ni internet na kompyuta. Ikipatikana wataenda kufanya forex, foreign exchange trading online, wataenda kufanya website development, app development. Ndio tuwache vijana wetu kukaa sokoni pale ili kuja kudanganywa na viongozi na kupewa shilingi 100 ndio wapigie kelele mpinzani wa kisiasa. That is misusing young people, is misusing the people of Kenya. So we are trying our best. Kuna mahali tumefika, lakini bado tuko na another 2.5 years ya kukamilisha hii safari yetu ya maendeleo. Mimi nawauliza wenzangu, sisi zote tujumuike katika maneno ya maendeleo. Na mimi najua Wakisii ni watu ya kazi, Wakisii ni watu ya biashara, Wakisii ni watu ya bidii. Ni kweli si kweli? Bora mtu asaidike kidogo katika kilimo chake ama biashara yake, atatengeneza mali. Na Wakisii wako kila sehemu ya Kenya. Ni kweli si kweli? Si Wakisii wako kila sehemu ya Kenya? Si wako mpaka ng'ambo? Si wako huko Amerika? So musidanganyike ati kuchochewa mkosane na watu wengine ati kwa sababu sijui ya nini. Kwa sababu nyinyi ni watu ya biashara, mko kila mahali. Tengenezeni urafiki na sehemu zote za Kenya, za dunia, because you are business people, you are a trading community. Na wale watu wananunua bidhaa zenu sio wale wanaongea Kikisii, kwa sababu ile vitu unauzia hapa kila mtu ako nayo. So wale watawapatia soko ni the other communities ambao hawana ile vitu ambao mna produce hapa. Kwa hivyo Kenya hii yetu tuendelee kukaa kwa umoja na tusikubali misingi ya kisiasa itugawanye, misingi ya kikabila itugawanye. Wakati wa siasa ukifika, kila mtu ataenda kupigia ule mtu anataka kura, there is no problem, tutanyoroshana. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angojee siku ingine, Mungu atambariki huko mbele. Ama namna gani, watu ya Nyaribari Chache? Mnakubaliana na mimi? Mungetaka tuendelee na hiyo barabara ya maendeleo na umoja wa taifa? Tungojee siasa huko mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Ama mlikuwa mnataka mimi nikuja hapa kuwachochea? Mimi nimeongea dakika kama 45 ama 50 minutes. Mumesikia nikiongea siasa? Mumesikia nikidharau mtu yeyote? Si nimeongea mambo ya serikali, mambo ya maendeleo, mambo ya wananchi. Niendelee kama namna hivyo ama mnataka niwe mchochezi? Niwe mchochezi wa kikabila? Na msinidanganye, mungetaka niingie katika uchochezi wa kikabila? Wangapi wanasema niendelee na mambo ya maendeleo? Na mnajua nyinyi wa Kisii na wa Meru, mnajua sisi ni jamii moja. Si mnajua sisi ni mabrothers? Ama hamjawahi sikia hiyo maneno? Si mnajua hiyo? Hata lugha yetu, mmoja akiongea ule mwingine atasikia. Si ni kweli? Si ni kweli? Unasikia ni kama unasikia hata kama uelewi kila kitu, 50-60% unasikia. Si hata damu ni moja. Mimi nasikia sisi tulikuwa mabrothers. Sasa sijui nani alikuwa ndugu mkubwa, nani alikuwa ndugu mdogo, na sijui nani alitoroka mwingine. Sijui ni Wameru walitoroka Mkisii ama ni Mkisii alitoroka Meru. Endeni mfanye research mniambie hiyo maneno. Sisi ni jamii moja. Ni kweli si kweli jameni? Unajua hapa Kisii, watu yetu hapa Kisii wanasema ati Mumeru akiwa mdogo ni Mumeru, akiwa mtu mzima ni Mkisii. Alafu kule Meru wanasema, kule Meru nao wanasema Mkisii akiwa mdogo ni Mkisii, akiwa mkubwa ni Mmeru. Sasa sijui which one is which. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, leo nimefurahi kufika hapa. Na mimi nimeletwa hapa na maneno ya maendeleo. Maendeleo yenu na mambo ya wananchi. Najua hii stadium mnangojea ijengwe. Si mnataka hii Nyanturago Stadium hii ijengwe? Mungetaka niwatafutie pesa ya kujenga hii stadium? Nitafute pesa ya kujenga hii stadium? Wangapi wanasema tujengee vijana wetu stadium hapa? Sasa hiyo ndio maana ya kukuja mashinani, kwa sababu utasikia ile mahitaji wananchi wako nayo. Na mimi nikirudi Nairobi tukiwa na Zaheer, tunaenda kutafuta pesa ya kujenga hii stadium, ndio siku ile tutakuja campaign ya kura tuwe na kitu ya kuambia wananchi. Tuendelee namna hiyo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuwatafutie stadium, tuwatafutie barabara na markets na stima, na tusimame na wanabiashara wadogo wadogo. Tuendelee namna hiyo? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mimi nitarudi hapa, rais atarudi hapa, na huko mbele tutapangana, na mimi najua hatutakosana, tutaelewana tu. Hakuna mahali tu, hakuna mtu atatoroka mwingine. Tutatafutana mpaka tupatane, kwa sababu siasa ni kubembelezana. Ni kweli si kweli? Siasa ni kifua ama ni kubembelezana? Si ni kubembelezana? Kwa hiyo mimi najua tutabembelezana, tutasikizana, na mimi kama naibu wa rais nitafanya juhudi zote kusaidia rais katika kazi ya kuunganisha Kenya na kazi ya kuhakikisha kila sehemu imepata maendeleo sawa na sehemu zingine. Kuna watu wengine wanasema sijui wale walipiga kura wapate maendeleo ya serikali, wale hawakupigia serikali kura wasipate maendeleo. Hapana, hiyo ni kinyume na katiba. Katiba inasema ule amechaguliwa kama kiongozi ndio kiongozi wa kila mtu mpaka siku ya uchaguzi mwingine. Si Zaheer ndio mjumbe wetu? So he is our leader. President Ruto is our leader. Zaheer is our MP na wale viongozi wengine. Kwa hivyo nasikia viongozi wamekuwa wamechanga. Mimi tu nataka niwapatie salamu ya rais. Amewaambia anawapenda, atatembea hapa na anatambua mahasla, anatambua watu ya bodaboda na watu ya salon na kinyozi na mkokoteni, na amesimama na nyinyi vile mnatafuta pesa ya kusaidia biashara zenu. Na mimi naacha mchango yake hapa ya shilingi milioni 3. Mumefurahia support ya Rais William Ruto? Mumefurahia? Nimsalamie nikirudi? Nimsalimie nikirudi? Wangapi wanituma kwa Rais William Ruto jameni? So hiyo pesa iletwe hapa, na huyu deputy president huyu hata yeye achange ama aende? Achange. Ni lazima nichange? Sina bahati, si nimeleta salamu ya rais? Si ya rais inatosha? Haitoshi? Lazima nilipe airtime ile nimeongea hapa. Nichange nisichange? Wangapi wanasema nichangie wanabiashara wa hapa? Basi, kwa hivyo hata mimi nitasindikisha mkubwa yangu rais na shilingi 10,000 ama ngapi? 20,000, 40, 60, 120, 150, 300,000, 2 million shilling. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo? Hawa, asante, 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 asante.
Asante. Hao viongozi walikuwa wametoa pesa yao. Ule hakutoa akuje atoe saa hii na asalamie. Ule hajatoa akuje hapa asalamie. Dakika moja ya salamu, dakika moja ya kutoa mchango. Wapi makofi ya hao? Kuna waheshimiwa walikuja baadaye. Tungetaka kila mheshimiwa dakika moja ya salamu, dakika moja ya pesa. Ama namna gani? Si Deputy President ameshaongea kwa niaba ya serikali. Sasa waheshimiwa wetu, salamu dakika moja na pesa dakika moja. Wacha niite Mheshimiwa Alpha Miruka, mbunge wa Bomachoge Chache. Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni? Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni?
Tigera igo, tigera igo. Bwana asifiwe. Kora iga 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 iga. Bwana asifiwe sana. Momanyete omochumba oyo. Nche ngoro kwa Alpha omwana o pastor. Nachire kobakwani ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Iga iga ng'aki omochumba akorokwa? Zahiri Janda. Hebu nione Zahiri, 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 Zahiri. Kai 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 kai. Zahiri is a good guy. Zahiri is my friend. Tuachira amatuko amange tokorigi chikura. Egetieke ataraba omochumbe naende buna are omochumbe. Gaki mokomobwate sibogambi. Nkomoirani more naende. Igo Nsairi bweka bweka bweka. Momaete Sairi nomosani we president. Ng'aki president ekorokwa? William Samoei. Tigang'ondora Ruto, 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 Ruto. Ay, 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 ay. Abanyari bari n'abantu abaya. Your Excellency, thank you very much for coming. Other members of parliament wamekuja kupea Zahiri support. Mungu awabariki sana. Sasa nataka niwapee mambo mawili. Jambo la kwanza, usiwahi danganywa kwamba mfumo wa SHA haufanyi kazi. Nataka ukitoka hapa kama hujaregister, enda register o register ese SHA. Why? Ukiwa mgonjwa hakuna mtu atakusaidia. Mwenye nakuambia yeye hatajisaidia kivyake. Kwa hivyo wewe make sure you are registered katika mfumo wa SHA. Tuko pamoja? Namba 2, hapa Kisii tuko na housing program. Mnajua hivyo? Nyumba za serikali zinajengwa hapa Kisii. Siko Masimba, siko kwangu Ogembo, sitaanza Kisii, hata hapa Nyaribari zitaanza. Kwa hivyo make sure umeregister katika boma yangu ukae na nyumba. Tunaelewana? Na hiyo nyumba inataka ID yako na wewe mwenyewe. Huwezi kuwa na nyumba mbili. Kwa hivyo msidanganywe, this government is working. Erebuya gose erebobe. Ntoko yebwate sia. Esa iya market ndete okwana mange ese ng'encho Excellency okwanire. Na inche nkobasukumirande 200,000.
Wapi nduru ya Alpha Miruka jameni? Women Rep wa Kisii, Doris Buri.
Mina mina boka tokoro nchimonya kayonga. Mina mina maleko tororo muyano mobe. Mina mina boka tokoro nchimonya kayonga. Mina mina maleko tororo muyano mobe.
Haya. Praise God. Chi sweetheart. Chi sweetheart. Gaki mokari go smile buya. Naende mbaelinde. Chi baby. Your Excellency, hapa Kisii wazee wetu wanatupenda. Hivyo umesikia anaita kina mama sweetheart, wazee wanatuita sweetheart. Ama namna gani akina mama? Na nyinyi mnaita aje wazee? Baby.
Leo tumejionea maajabu. Ukweli, wageni wakija, wenyeji wanafanya nini? Kama hatungefurahia mjumbe wetu Zaheer apange huu mkutano, wamama na wazee mungepata pesa za chama, warudi na pesa ama mupate pesa? Tulete maendeleo ama tulete propaganda? Mnataka maendeleo? Tuwafanyie maendeleo. Your Excellency, watu wetu huwa kwanza hapa Nyaribari huwa mnaelewa umuhimu wa kukaa kwenye serikali. Uongo ama ukweli? Kwa sababu serikali ni ng'ombe ya maziwa, mtu anafanya nini? Si ndio? Kwa mama mtoto ukiingia hivi kwa nyumba kama ananyonya, si huwa anafurahia? Mtoto amesema sitaki nyonyo, si tunapea mtoto? Na tusiendelee tunapea nani mwingine? Sasa mimi kama Mama County nashukuru sana kwa hao wageni wetu wenye wamefika hapa, na Mungu awabariki warudi tena, kwa sababu wageni wakikuja mambo yetu inakuwa sawa sawa.
Yes.
Leo sitakuwa na mambo mengi, nataka wageni waongee.
Very good.
Mimi nitatoa mchango wangu wa 150,000. Asanteni sana.
150,000. Thank you. Thank you very much. Asante Mama County, ubarikiwe. Thank you very much. Asante sana. Wacha nimuite Mheshimiwa Dan Manduku, Mheshimiwa wa Nyaribari Masaba. Nyaribari Masaba, Architect Dan Manduku.
Abanyaribari baminto tokwana niga kamako. Mbuya more abanyaribari? Mbuya more nainde? Ng'aki moroche abageni bachire rero igaa? Abang'ina mwagokire? Mogogete lakini? Omojumbe oyo oino okorokwa Zaheer Jhanda. Ntokomoirani kabere? Onye goikaransete igaa, naende torichi koakera Zaheer ekura, tiang'orere okoboko kwao igoro. Eh? Onye goikaransete igaa, naende torichi goakera Zaheer ekura, ng'aka okoboko ndore. Igo mwensi mwanchire Zaheer Jhanda? Moorokie amagoko iga. Bono, nimbwate ogoichana, montegerere buya. Omomura oyo, oyo momura ominto. Lakini rende, omogaka nare korwa seito aria, okomorama, okomoroka omoisia. Kero mwachiete gochora, omwachorete omojumbe gose na omoisia mwachorete? Mogachora omojumbe gose omoisia? Ng'aki mogotebia omogaka oyio? Akore ki? Abang'ina kura ase omogaka oyio. Abagaka ebichuri ase omogaka oyio. Inche omanyete, nandoka omoisia, nabo areng'aine tata. Lakini rende egento neke, kera aetwe egasi, njamosinyete. Egakora ki? Asike abarai bachoriri. Akore ki? Asike Zaheer Jhanda, asike na abarai bande bachoriri, engaki yaye njakorete ki? Njaerete. Egakora ki? Your Excellency, thank you very much for coming to together with other leaders. We're very happy and grateful to the efforts that the government is doing to uplift the standards of our people. And going by today's mood, our people are indeed very happy. Mogogeti? Ona chibesa chia chira chinyinge ndoche nintarurende.
Tingogenda igo ntige chiaye. Eh? Mbaye chibesa. Haya bono ninche nasirire omoyega oyo na siringi 100,000.
Ngapi? 100,000, 100,000.
Mbuya mono sana.
Wapi makofi ya Dan Manduku? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Steve Mogaka, MP for West Mugirango.
Omwana daktari.
Thank you, thank you DJ.
Bas.
Mbuya mono. Abanyaribari, abantu ba Kisii County, nkwaningo ncho nomugirango nkwaningo. God is good and all the time.
All the time. God is good.
Thank you so much, Your Excellency, ndugu yetu Farouk and my colleague MPs and all other leaders. Mimi kwa majina ni Steve Mogaka, taaluma yangu ni wakili. Constituency yangu ni West Mugirango. Abagirango bantebi ng'a Nyaribari ase omosani one Zaheer Jhanda akogamba ndeta amaiga bwatanga amaiga nokoboko gocha igoro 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 igoro. My brother Zaheer, thank you for being an exemplary leader, and I have come to benchmark. I can promise you, nikirudi kule kwetu, I want to have 3 times this crowd, abantu mara gatatu buna muri. Lakini bono tigambo mwenge, tuno muwakili buwakili, abagusintora, abagusintora, mobayetembe bayeno. Tigamba korie interview, onye kiaborire nchera rogoro, ng'ai ogokerigeria? Yaya, onye kiabora nchera rogoro ng'ai ogokerigeria? Ndogoro okobuta gose nchera maate. Sasa leo hii wacha niseme naibu wa rais akiwa initoke. Mimi ni mjumbe nilichaguliwa kwa Jubilee. Ilikuwa Azimio. Nilipangwa na yule mtu wa kwetu alikuwa na mamlaka kubwa zaidi katika, na mimi mtiifu nikafuata. Nchera rogoro abwo ase twakerigeti ntwakanyorete. Mbura nchera mata akere. Igo nimbwata akiri ekero ogokerigeri nchera mata. Oyo obutate nchera rogoro ng'aki tokomotebia. Arwo takorwo. Naki nkogoteberi ng'a tiga mbatebi naende bagwakirie togosoma history eyoyo taigwa. Gese Kenyatta akwete. Abanto boka basoire State House after Kenyatta akwete mbari barenge namba ibere buno oyo. Igo moigwete history? Eyi history yateba tari Steve Mogaka. Igo oyo torochi ng'eng'ere ng'ani nero. Tingosuka ng'e gakire mong'ake ebichaga gocha gosoana inche otoke ng'a nasoire mapema. Tunakupea Mheshimiwa Naibu wa Rais, najua nilikuangalia kutoka nyuma nikaona uko very smart. Nikawauliza wakikuona kutoka mbele wanakuonaje, wamesema you are very smart. Hiyo ndio tulikuwa tunasema. Moigwet tigatotarere serikali yeye tokonye gesaku. God bless you. Mimi ninasaidia rafiki yangu Jhanda na 50 na
50,000. Wapi makofi ya Mheshimiwa Mogaka jameni?
barikiwa sana.
Thank you. Lakini amenipanga hapo kidogo. Hiyo sio ile alisema. Si niwaambia sisi tunaelewa lugha. Ah, bana bana. Mlikuwa mnaongea mambo ya smartness. Hakuna. Nasikia Kenyatta sijui akakufa alafu namna hii namna hii, ule mwingine aka namna hii. Si namna hiyo. Huyo Steve Mogaka hajawaambia, si unaona anaringaringa hapa, yeye ni wakili. Lakini hajawaambia nani alimfundisha kuwa wakili. Mimi ndio nilikuwa mwalimu yake. Kwa hivyo atalipa deni ama namna gani? Si nilimfanya akawa wakili. Alafu watu ya West Mugirango wakamfanya mjumbe. Si alipe deni ya mwalimu yake? Eh?
Alipe asilipe? Wangapi wanasema Mogaka alipe deni, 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 deni? Mogaka, wewe ushike hiyo network nyuma ya tent. Bas, wacha sasa nimuite Mheshimiwa Jerusha Momanyi, Women Rep wa Nyamira County. Wapi nduru ya mama jameni?
Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba.
Ay, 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 ay. Thank you. Oyo nere ntogoro orure Nyamira. Abanyaribari baminto, Abagusii abaya, abana ba baba, nabakwanire mbuya more. Mbuya more kabisa, mbuya more. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, colleague members of Parliament, invited guests. Leo hii tuko na furaha nyingi. Sana sana mimi niko na furaha kwa sababu vile nimesikia His Excellency, the speech ambayo ametupatia for around 50 to 1 hour. I think that was it.
It's about an hour.
Mimi nimeona mtu ambaye ametumwa na Mungu. Nyinyi mumeona aje? Si mumeona? Na tumeona nchi yetu itakuwa na amani. Na tumeona sisi kama wana Kenya, hata jana wakati tulikuwa na maombi, hata nyinyi nyote mlishuhudia, mlisikia His Excellency the President of the Republic of Kenya and the Deputy vile waliongea, waliongea kama watu ambao ni wanyenyekevu, hata waliomba msamaha. Ayo monto aramochania aboria mabera nonya kwabwate ndamwamu nonye tware mboro gokomwabera. Naende Nyasaye gagoteba ng'a omonto gakogoseire mwabere rimo mara gatano kabere mara emerongo ebere na etano ebere. Tari bo? Kwa hivyo kama unaona mtu mwenye amenyenyekea, ni kuonyesha ya kwamba roho ya Mungu imeanza kufanya kazi nzuri katika nchi yetu. Na wale ambao wako na roho chafu tunaikemea na tunasema sisi ambayo tuliwekwa katika nchi hii ambayo imekuwa na amani, hatutaki tena kusikia mambo ambayo hayaleti amani katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi kama mama kaunti wa Nyamira nataka niongee na wamama. Watu waenga walinena asiyefunzwa na mamaye. Waliongea asiyefunzwa na babaye. Walisema asiyefunzwa na Kwa hivyo akina mama tuko na jukumu, na siku moja, siku ya kiyama, Mungu atakuja kutuuliza, kwa sababu sisi ndio tumepewa hiyo jukumu ya kufunza.
mamaye.
Funzeni watoto wenu, funzeni watu wote katika hii country yetu, ya kwamba sisi akina mama tunataka amani, tunataka kutembea, hatutaki kupigwa, hatutaki tupige wengine, tunataka watu watembee na amani, ndio Kenya yetu itaweza kuendelea mbele. Leo hii mumeona wageni wetu wamekuja kwa sababu ya maendeleo. Na sisi ambao tulikuwa nje ya serikali tumesema lazima tukae ndani ya hii serikali ndio maendeleo ya kuja hapa kwetu Kisii. Sasa sisi ndio mlichagua, tukikaa nje ya serikali tutapata vitu kweli?
Hakuna.
Hatutakuwa na vitu ya kuwaletea. Kwa hivyo kwa sasa tumesema tuweke siasa kando, vitu itiririke ikuje hapa kwetu Kisii, ikuje Nyamira, Tupate maji, tupate stima, tupate mabarabara, watoto wetu wasome vizuri, tuwe na madarasa mazuri, na hiyo yote inatoka kwa serikali.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo, Your Excellency, we want to assure you Sisi ambao tulichaguliwa kutoka eneo hili, hasa wa mama na wale wengine umeona hapa, we are ready to walk this journey.
Amen.
And we want to ask you, our region, our area, there are many things that we are missing, and you have promised that we are going to get. So we shall be with you.
Absolutely. Kabisa.
Mangana italia maya. Na itutite ke iga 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 tonyore bintu abantu baitu banyore. Manyi, si mnajua huyu mama ndiye atakuwa gavana wa Nyamira hivi majuzi. Lakini asante sana.
Thank you very much.
Thank you, Your Excellency.
Thank you. Mama achange asichange. Yes, mheshimiwa.
Na mimi nimechanga mchango wangu wa 50,000 shillings.
50,000 shillings, 1,000 shillings. Wapi makofi ya mama? Mheshimiwa wa Mashukuru. Wapi nduru ya mheshimiwa Mheshimiwa wa Mashukuru jameni? Basi.
Sana Mheshimiwa Deputy President, watu wa Kisii, Bwana asifiwe. Haya, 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 niulize, huwa mnafurahi hivyo? Huwa mnafurahi hivyo? Mnapenda Deputy President wetu akuje tena na tena? Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu umetembea mahali tofauti tofauti ukileta empowerment. Juzi ulikuwa pale Kabete na wamenituma nikuletee shukurani. Asanti pia kwa sababu ya siku ya leo umeleta maendeleo hapa Kisii. Mnampenda? Jambo la pili, huko kwetu tunasema tutakaa ndani ya serikali. Hapa mnasema nini? Ndani. Ndani, ndani. Ni wangapi watakubali tukae ndani ya serikali? Jambo la pili, nataka kuwauliza hapa, mnaingia gari ambayo iko kwa stage ama mnagojea yenye inakuja? Yenye iko wapi? Hata sisi huko kwetu tunaingia ambayo iko kwa stage. Kwa hivyo hatugojei yenye inatoka Nairobi ndio tuingie. Jambo la tatu, kwetu tunasema tunataka maendeleo, hatutaki siasa wakati huu. Nyinyi mnasema mnataka maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa?
Maendeleo
Your Excellency, asanti na muendelee kupata maendeleo. Sisi huko kwetu nikiwaongoza tu tunasema president wetu ni William Samoei Ruto na makamu wake ni Profesa nani? Si hata nyinyi mnasema hivyo? Nikifika huko kwetu niwapelekee salamu.
kabisa.
Githua wa Mashukuru kutoka Kabete. Mungu awabariki.
Githua wa Mashukuru, MP for Kabete.
100,000.
100,000. 100,000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wacha sasa tukielekea kumalizia, nimuite Mheshimiwa Jane Kagiri, Women Rep wa Laikipia. Wapi nduru ya Jane Kagiri jameni? Wapi nduru ya Mheshimiwa Jane Kagiri? Thank you.
Asante sana DJ, Deputy President wetu Kithure Kindiki, viongozi wote na watu wa Nyaribari Chache. Wairire, Wairire, si mnaona najua kidogo. Mungu ni mwema na kila wakati yule ananiona akubali kunisalimia hivi kwa hewani. Jina langu ni Jane Wangechi Kagiri kutoka kule Laikipia County, na pia kule Laikipia County niko na watu wametoka huku Kisii.
Nikirudi niwapatie salamu. Huko wanajiita Egesa. Egesa ni kusema aje? Ni kitu mzuri? Ni kusema pesa? Egesa. Sawa, nitafikisha salamu. Kitu yangu ya pili ni kuwashukuru kama wakazi wa Nyaribari Chache. Juu siku ya kura mulienda mukachagua kiongozi mashuhuri ambaye anaitwa Zaheer Jhanda. Simjipigie makofi. Kitu ya pili mkafanya, mkaenda mkachagua Mama Doris Donya. Mimi leo nimekuja kuambia asanti, asanti sana kwa kutuletea waungwana katika bunge, viongozi wanawapenda na viongozi wanawafanyia kazi. Mimi Deputy President, kwa niaba ya wakazi wa Kisii na wale wa Laikipia na wale wa nchi mzima, nataka kukutuma kwa president wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na mimi tafadhali nataka kukutuma Your Excellency, umwambie asibabaishwe, asitishwe, aendelee kusaidia mama mboga, watu wa bodaboda, wale wa mijengo, wale wanajaribu kujiinua. Hawa ni watu wake. Msichoke kuzunguka nchi mzima mkiletea pesa kwa watu wetu. Tulipokuwa tunafanya campaign tulisema pesa mfukoni. Si hii ndio pesa mfukoni? Kuna ingine? Tafadhali Deputy President, sikia umekaribishwa Kisii, sikia umekaribishwa Laikipia na pahali popote katika hii nchi. Watu wa Kisii, nimeona mnapenda kuimba. Niwafunze wimbo moja ya Kisii. Mmetayarisha sauti? Fanyeni iko sawa. Mimi nikitaja jina na nyinyi mnasema Isano naende. Hiyo ni sawa? Tuko tayari? His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Isano naende.
Nyinyi mnafanya aje kama hamjui kuimba? Si tunajua venye tunafanya. Kwa hivyo tukisema Isano naende tunafanya hivi. Si tutakuwa tukiweka kura hivyo? His Excellency Dr. William Samoei Ruto. His Excellency Kithure Kindiki. Mheshimiwa Zaheer Jhanda. Mheshimiwa Doris Donya. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana.
God bless you. Thank you very much.
Nitatoa 100,000.
100,000. Thank you very much. Thank you Mheshimiwa. Sasa tunaelekea kukamilisha. Tuko na MCAs watano. Nitauliza MCA wa hapa ataongea kwa niaba yao, lakini wote wakuja hapa muwaone. MCA wa hapa ndiye ataongea kwa niaba yao, hao wengine awataje majina ili tumalizie. Wapi Mheshimiwa Steve Arika? Steve Arika. Asante. Bas, tuendelee. Bas.
Aya.
Yes, Mheshimiwa, endelea.
Abantu baito mbuya more? Momanyete? Naki nkorokwa? Introduce dakika moja moja.
Abang'ina hai. Dolphin Bwali obwali bwa bwali.
Very good. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Buhari.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Ayub Tumbo kutoka Nyamira, Nyansiongo Ward, where we have a by election. Therefore, mimi natembea na hii serikali sababu vijana imepea vijana nguvu.
Asante. Thank you. Well done.
Abang'ina mbuya more. Nabateti nongocha gotigara iga iga. Inche ase amareta nkorokwa Edna Kwamboka korwa Bomachoge mbuya mono.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
Abantu baminto mbuya more? Ase amarieta nkorokwa Mheshimiwa Shem korwa Birongo ward insa mbuya mono.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Abantu ba Nyaribari hamjambo.
Tujambo.
Abantu ba minto nkwarera iga Abanyaribari ba minto.
Yes.
Biamono, thank you so much. Njego koro kumosoti onko Darius embulembe ng'aki bakondoka. Nje no monchari naende Secretary General ya UDA County ya Kisii. Nuna abantu abaya sogoja, Your Excellency the Deputy President, you are a great man. This cause that you have started to empower our people, Is what people have been intending to do. Tiganya sago sesenie, Mungu akubariki mpaka ushangae.
Thank you.
Nilikuwa ninaomba kitu moja abantu bamito Banyaribari. A second. Abarayi aba baitu muno moja omugambi oyo Zaheer Jhanda obaretira. Oretire otugo koira abantu abanene Kenya obaretira. Timwancha mugakonde bwensi amochongeriga.
Yes.
Mwancha omwana oyo minoko bakonya achongeriwe. Nkomobwate simore. Nkobwate simore omosike William Ruto. Nkobwate simore omosike Kindiki. Abantu ba miteru na abantu abaya. Your Excellency, vile umeleta mambo mazuri hapa Nyaribari Chache.
Yes. Yeah.
Mimi kwa niaba ya watu wa Bonchari ninakuomba utupangie hiki kitu, tutashukuru sana.
Takuja, takuja. I'll come.
Thank you so much. Feel most welcome.
Asante sana mheshimiwa.
Haya.
Hi.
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 Oya goro kupita Moindi was a boy. The mama. Thank you so much.
Nabakwanire mwensi mbuya more abang'ina ng'orokia okoboko igonye moigwete buya. Nchasa mariete nkoro ku Purity Morakirera korwa Bonchari igonde director ya Bomas of Kenya. Mbuya mono naende tosapotie serikali eye iga mang'ana ya ebipindi biri bire moino gari torabitiga. Emiaka eye nane yatigaire Morai Ruto agendere gotorentera amagenderero gocha gusiga iga n'ebintu ebinge. Mbuya mono Nyasaye abaseseni.
Your Excellency, maneno yetu kama MCA tuliambia Zaheer Jhanda atakueleza. Asante.
Thank you very much.
Haya.
Bas, wapi huyo Matoke? Ule mtu amechaguliwa na rais hapo, haraka haraka tafadhali. Dakika moja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Bantu ba mintombi yamore. Ngora irango igonye gwacha nokoboko onye gwacha nokoboko. Abang'ina moro. Rero ndero bakungu tiga tokwane. Mbuya mono sana. Ntagete nkwane ng'ana eyemo iga. Gaki twabeire n'omogoko. Twabeire n'omogoko naende gotogoteba ng'a Nyasaye oria okonyete Mheshimiwa William Ruto akamorusia inse aria akamoimokereria igoro. Ebuku ngotebere ng'a oria ogweka Nyasaye niga agokora ki? Barenga bagotebanga William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mbuya mono sana. Iliyo mwali pi Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Thank you, thank you.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu umeleta hii jambo hapa kwetu Nyaribari. Nimefurahi kumwona Mheshimiwa mbunge wangu kutoka Nyaribari Masaba na ninajua mtatuandalia jambo kama hili.
Yes.
Na Mheshimiwa Nyaribari Masaba, nimefurahi hata kama ulikuwa upande ule mwingine, sasa umetujoin katika kufanya maendeleo ili mambo kama haya yaje kwetu Nyaribari Masaba.
Huyu manduku.
Mimi ni kitimba mimba wa rais na ninawaambia mbuya mono sana, Nyasaye abasenie, togenderere gochibosio mbuya mono.
Asante, asante. Thank you very much. Iko
Natoa shilingi 50,000.
50,000. Cosmo, sema jambo moja dakika moja. Huyu rafiki yangu anaitwa Cosmo Choi. Wapi nduru ya Cosmo Choi jameni?
Asante sana. Thank you, thank you, Naibu wa Rais. And God willing, you're gonna be our sixth president of Kenya. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kasimo baby, Kasimo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Kasimo Joy. Hiyo ndio my motto ni before niongee. Nataka kuwashukuru na ngobatebia abanto baminto Abanyaribari amaiga amange korwa Bobasi mbuya more. Bobasi bono barabwo mbabwati mobunge. Nkai omobunge Bobasi araru chibesa. Iga asirete. Imoyare. Okay. Kakiti sitaongea mingi sababu naona kila mtu anataka kuongea. Nataka kutoa shukrani. Deputy President wetu, umefanya kazi, umetembea, umeunganisha Kenya. Wewe ni mwanaume, haki ya Mungu. Sitaki kuongea vile sana. Let me approve the message. I, Kasimo Kipchumba Choi mwenyewe, I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.
Thank you very much.
Haya, pesa, pesa, pesa. Ametupa shilingi 20,000.
20,000. Wapi makofi ya Cosmo Choi? Yes, sema jambo, sema jambo ndugu.
Aya, abantu baminto mbuya more. Ona achira na mang'ana abere. Your Excellency, you allow me to speak on those. One, huyu jamaa kuja Zaheer. Zaheer kuja. Huyu jamaa, Your Excellency, tulipigana vita kutafuta hii kiti. Akanishinda. Among the 12 contestants.
I was the only person ambaye alimwandikia congratulatory message, na ni mimi namsupport hata saa hii.
Very good. Very good. Excellent.
Namba ya pili, wakati aliniambia kuna mchango, nikamwambia mimi kwa sababu ya njaa na maneno mengine nilienda upande mwingine. Si ni kuongea ukweli?
Lakini sasa umerudi.
Sasa nimekuja hapa kuambia naibu wa rais ya kwamba I wanted him to listen. Your Excellency, one minute. Na kukuhakikishia ya kwamba as a leader, na ni mimi nimekuwa MCA 2 terms, nataka unipatie appointment.
Yeah. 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 Yes. Okay.
I confess before you and I confess before the president.
Zairi, uniletee huyu mtu.
Aya.
Niletee huyu mtu. Asante sana.
Asante sana.
Very good. Nashukuru sana. Watu yetu mmefurahi?
Principal.
Mmefurahi? Huyu Zairi anatosha hajatosha? Zairi anatosha hajatosha? Aendelee namna hiyo kuwatafutia mali, kuwatafutia maendeleo. Wapa nione wale wana support Zairi hapa. Zairi, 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 Zairi. Bas, ni mungetaka nirudi hapa siku ingine, nitembee hapa. Nataka sasa, wachaneni na hiyo mambo ya pesa, imeisha sasa. Nataka sasa tusimame kwa wimbo wa taifa na pia munitume na salamu. I also want to take a salute from you guys. Yaani mnakujanga kwa wingi hivi jameni. Siku hata nimeangalia pande hii imejaa, pande hii imejaa, huku kumejaa. Hey. So watu wetu ya Nyaribari Chache, mimi nimefurahi sana. Mimi vile mmenialika hapa nitarudi. Na so that I repeat again. Saa hii sio wakati ya campaign. Siku ya campaign itafika. Na ile itasaidia wale ambao wanatafuta viti ni ile kazi ambao watakuwa wanafanyia wananchi. Ile kazi itakuwa imefanyika. Kwa hivyo mimi nawasihi muendelee kusupport viongozi wenu, muendelee kusupport rais na MP wetu hapa, women rep wetu na viongozi wote ambao mmechagua wawafanyie kazi. Sasa nataka mnitume na salamu ya president, kwa sababu president hayuko hapa, lakini si umeona amesimama na sisi jameni. Nisalamie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema tusalamie rais. Na mimi mungetaka nirudi hapa tena. Wacha nione salamu wale wanasema nirudi, nirudi. Very good, asanteni sana. Wacha tumalizie kwa wimbo wa taifa, alafu Mheshimiwa Zaheer atarudi hapa ndio awapange vile mtajipanga na hii maneno yenu. Kwa hivyo tumesanya milioni 10 na 200,000. 10 million 200. Wapi makofi ya Zaheer Jhanda? Wacha nione wale wamefurahi na kazi ya Zaheer Jhanda.
DJ, DJ. DJ. Reels. Bosi sasa hapa inabidi tukatike kidogo ndio tukusukume, si ndio? Beka iga. Beka igoro chinko bibuya. Akabuya.
Gosoma. Beka maboko Imaburende twamanyire gosoma. Imaburende twasomire gesongo. Imaburende twasomire gesongo. Igwanta biga. Imaburende ng'akyo monta korokwa. Sisi imaburende ng'akyo monta korokwa. Imaburende ng'akyo motu okorokwa. Imaburende nakimwaroka. Imaburende.
Ondigane champion.
Akasema.
Finally meno party tuge. Fire. Ekinegetinge, ekinegetinge ke mwabo morondo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwabo morondo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwabo morondo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwabo morondo.
Iririata.
Oya ye, ekinegetinge, eyunebete, eyunebete ya mwabekiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete ya mwabekiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete, eyunebete ya mwabekiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete ya mwabekiara. Oya ye, eyunebete.
Egelia male.
Omusayansi Ashur Damsela Peace Mbamba. Enyangi twale koliga Endero twanyenyora. Enyangi twale koliga Endero twanyenyora. Enyangi twale koliga.